Niseme dakika 5 ili tuweze kuendelea na safari. Asilimia kubwa mliokuwa hapa ni wazazi, na leo ulimwengu unalalama, na leo ulimwengu unapiga kelele, na leo ulimwengu umeharibika. Kelele inayopigwa ni kwamba watoto wetu wameharibika. Tunazungumzia mmomonyoko wa maadili. Leo huwezi mpata binti wa Kiislamu aliyenyooka kimaadili sawa sawa, ila utamkuta amevurugikiwa ni ulimwengu. Hautampata kijana wa Kiislamu hata ile ukimwangalia ile haia yake, mavazi yake, utakuta amevaa suruali inaitwa kamatia chini. Na mwingine ukimwona akiinama namna hii, utaona nguo zake za ndani zaonekana mbele ya babake, mbele ya mamake. BALAA hili wakulitengeneza ni nani? Tiba hii tuitoa wapi? Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituelekeza. Uislamu haujakuacha hivi hivi tu, ila ulitazama namna ya kuangalia mujitama, kuangalia jamii na kwendaje. Na jamii, tukizungumza jamii, twamzungumza mwanamke. Maana tukimtengeneza mwanamke, hata watu wa kiulimwengu wasema tukimtengeneza mwanamke tumetengeneza jamii. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema laibuhum sab'a, nyie wazazi chezeni na watoto wenu miaka 7. Yaani wewe ukimzaa mtoto wako uwe naye karibu miaka 7. Haya, leo miaka 7 twamchukua mtoto wetu twampeleka katika kindergarten, twenda mpeleka kule, mtoto alelewa na watu hawana dini, mpeleka ile nursery school ambaye si katika maadili ya Uislamu, aenda funde. Wakati mtume akakwambia laibuhum saba, umtie adabu mwanao miaka 7, tangu anazaliwa mpaka miaka 7 uwe naye wewe mzazi. Sasa leo nyinyi wanawake, leo kila mmoja leo atafuta hela, vikoba, magunia na nini. Mtu atembea na mikopo mpaka ongea peke yake, ana vikoba 6 anadaiwa, adaiwa kwa Jumatano 30,000, Jumanne elfu ngapi. Waadibuhum saba. Mtume sallam akasema tena, mkishamtia adabu, mkishacheza naye miaka 7, waadibuhum saba, alafu umfundishe adabu miaka mingapi? Miaka 7. Sasa angalia, 7 ya kwanza ucheze naye, 7 ya pili umfundishe adabu. Sasa hapo utaona Mtume sallam alituambia watoto wetu tuanze kuwafundisha swala wakiwa na miaka 7. Kwa hiyo kuanzia ile mwaka 0 mpaka miaka 7 hapa uko naye karibu, unajenga ukaribu na mwanao. Alafu kuanzia 8 kuendelea mbele ndio wamfundisha adabu, vipi ale, vipi alale, vipi aongee, awe na nani. Alafu ile 7 nyingine Mtume sallam akamalizia akasema waswahibuhum saba, muwafanye marafiki miaka 7. Kwa hiyo 7 7 7, miaka mingapi? Huyu tayari kashakuwa barobaro, kishakuwa msichana, aelewa nini maana ya mama yake, nini maana ya baba yake, nini maana ya jamii. Leo hata watoto wetu hatuli naye chakula, atakuja kukutia aibu pale utakapata wageni. Na hatari kubwa sana, mwanao wewe huli naye. Hapa sasa hivi mpo katika dua, watoto wenu wako wapi? Wewe unanitazama, mwanao yuko wapi? Hata hujui alipo. Hata huelewi yuko wapi. Hujui kacheza na nani, yuko na nani. Mtume sallallahu alayhi wasallam, haqqul walid, haki ya mzazi, ala waladihi, kwa mwanae, ayuhsina ismuhu, kwanza muite mwanao jina zuri, ni haki. Angalia majina yetu: Kibakuli, Madenge, Jamhuri, Mapambano, Mwenge. Haya majina haya mwayatoa wapi? Akizaliwa kwa operation yaitwa Kisu.
Akizaliwa mvua inanyesha aitwa Mwamvua. Khairul asma ma ummita wa ubida. Majina mazuri ni Abdurrahman, Abdul Latif, majina mazuri. Maana jina zuri lampelekea mwanao katika maadili mazuri. Lakini nyinyi akina mama, nyinyi mwawaita watoto wenu majina mabaya. Unamuita mwanao, we mbwa njoo hapa, we kenge njoo hapa. Hapana shida, haka ni kakenge kadogo, we ni likenge likubwa. We mwenyewe wamlaani mwenzao, anakuwa ni kenge maanawi. Tayari ashakuwa likenge. Kwa sababu gani? Wewe mzazi wamuita mwanao kenge, si tumalizie. Lakini si hatupati tabu, utajua haka ni kakenge kadogo, alafu wewe mama yake ndio likenge. Ayo sina sumu. Wa yuallimahu alkitab. Na haki nyingine umfundishe mwanao, fundishe Qur'an, fundishe mwanao. Haki ya ngapi? Ya pili, wayuzawijahu idha balagha, kisha umuoze. Alhamdulillah, wazazi wa zamani, wazee wa zamani walikuwa wakiwatafutia vijana wao mabinti wa kuoa. Lakini leo kijana anakaa kijiweni pale, ametulia, anapita msichana ana mzigo wa nguvu, anaambia mwenzake, wewe cheki mzigo, cheki mzigo. Anaenda kuoa mzigo. Kwa hiyo anauchukua mzigo anauleta ndani. Ya Rabbi, hajui kwamba mzigo alioleta ndani ni mzigo wa misumari na ameubeba mgongoni. Ye mwenyewe hana shati, wajamchoma mwenyewe. Unamleta mwanamke ndani hana maadili, hajui chochote, unamleta ndani. Baada ya siku tatu anakwambia huyu baba yako simuelewelewi, maana mzee huwa saa nyingine akianza kuzeeka afanya fanya macho hivi, sio? Asema huyu babako ukiondoka na nikonyeza konyeza. Mara ukirudi namna hiyo wamkwida babako wamtia ngumi. Wangapi kam wa kam, wangapi tumewaona kabla ya kuoa waliishi maisha mazuri na wazee wao na mama zao, walikuwasaidia wazee wao, wakilikaa pamoja. Pale tu walipooa wakaleta balaa katika familia zao, kwa sababu hawakutazama anayemuoa ni nani. Na zamani Mtume alisema iyakum wa hadharau diman, tahadharini bwana na mboga za jalalani. Ni mboga lakini si mboga, ni mchicha umeota jalalani, ni matembere yameota. Qalu, maswahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, wama khadharau diman, hizo mboga za jalalani zipi? Akamwambia ni almaratun hasnau fi mambati su, ni mwanamke mzuri ukimuona akitembea rafiki katoroka peponi, lakini maadili yake ni ya kijalalani jalalani tu. Ayuzawijahu idha balagha. Kwa hiyo mwisho tuwashukuru sana walianzisha suala hili la kwamba dua ni kitu muhimu sana. Mashehe zetu wakituambia ogopa sana dua. Dua ni silaha ambayo kwamba haimkosi mtu. Adduau mukhul ibada, dua ndiyo ubongo wa ibada. Kwa hiyo mtu ambaye kwamba anadumu sana na kuomba dua sana sana, Mwenyezi Mungu atamfanyia vitu vitatu. Anaweza akampa haraka, anaweza akamcheleweshea, anaweza akamwekea akamlipa akhera. Kwa hiyo nyinyi mnayekuja katika dua, dua bana ni kitu muhimu sana tena sana tena sana, lakini kwa sharti tu usafishe. Al-Imamu Rahil alikuwa akisema kwamba dua lazima ujibiwe, labda chombo chako kina matatizo, yani chombo chako kina matatizo, bakuli lako labda iwe ni chafu. Haya, sasa bakuli lako chafu, bakuli lako imetoboka, ukiweka vitu vitafanyaje? Lakini moyo kama ni safi, msafi kabisa, dua ikasomwa lazima isibu. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.